Naam, karibu tena mtazamaji, tuzidi kukufahamisha. Tangu Rais Uhuru Kenyatta alipoungana na kinara wa ODM Raila Odinga kupitia kwa njia ya handisheki mwaka 2018, wachanganuzi wanasema nafasi ya upinzani imefifia na serikali imekosa wa kuikosoa. Baadhi ya wanasiasa ambao huwania nyadhifa mbalimbali kila msimu wa siasa wanatarajiwa tena kujitokeza tunapoelekea katika uchaguzi mkuu ujao. Mwanahabari wetu Lekishon Laban amefanya mahojiano na baadhi ya waliogombea nyadhifa katika uchaguzi mkuu uliopita kuelewa mchango wao katika uongozi nchini umekuwa ni upi licha ya kuwa hawakupata ushindi walioutarajia.
Right now we are suffering because we do not have an opposition and the government is at liberty to make decisions for Kenyans because there's no one who's keeping the government on check.
Nyatichi Mogire ni miongoni mwa Wakenya wanaohisi kwamba baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 pengo kubwa la nafasi ya kiongozi wa upinzani limebaki, hasa baada ya mapatano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani aliyezoeleka Raila Odinga. Hili wengi wakisema kwamba serikali imekosa wa kuikosoa na wananchi kukosa msemaji mambo yanapokwenda mrama.
And when I lift my right hand side or hand, and I say, I, Japheth Kavinga Kaluyu, I swear that I will truly and diligently serve the people of Kenya.
Daktari Japheth Kavinga Kaluyu, mmoja wa wanasiasa waliogombea wadhifa wa urais katika uchaguzi mkuu uliopita, ni miongoni mwa wanasiasa wa msimu uliopita ambao tayari wametangaza kuwania tena wadhifa huo mwakani.
Ni Dr. Jeff Kura all the way to the ballot.
Hata hivyo, anakana kuitwa mwanasiasa wa msimu akisema amekuwepo mashinani licha ya kuwa amewekeza sehemu kubwa ya shughuli zake Marekani.
I fight the so-called front candidates or frontliners, that is Raila and Ruto, because I feel I have a lot of fight left in me. I have the integrity.
Kitendawili saa 3 awe ameenda nyumbani.
Dr. Kaluyu aliibuka watano kwa kura 8261 kati ya wagombea wanane waliokuwa wakitafuta urais. Rais Kenyatta alitangazwa mshindi akifuatiwa na kiongozi wa ODM Raila Odinga, ila matokeo hayo yakatupiliwa mbali na mahakama na uchaguzi huo ukarudiwa. Wengine waliokuwemo katika kinyang'anyiro hicho cha urais ni pamoja na Daktari Ekuru Aukot wa chama cha Third Way Alliance, Abduba Dida wa chama cha Alliance for Real Change, wagombea huru Michael Wainaina, Joseph Nyaga na Cyrus Jirongo wa chama cha UDP.
Wanaita they are assembling good minds. Kwa nini una assemble good minds? Why don't you have a good mind yourself? Na media wachane these are two characters wame create. The character ya Raila na Ruto, kwa sababu wanataka mtu mmoja akiwin, awin more than 50%.
Baadhi ya wawaniaji awali katika nyadhifa nyingine kama vile wakilishi wadi wa mwaka huo pia wanasema imani yao kuwa watapata ushindi katika uchaguzi mkuu ujao inaegemea namna walivyoendelea kushikilia nafasi ya upinzani mashinani na walivyoendelea kutangamana na wananchi hata baada ya kushindwa.
Lakini usipopewa pia, you still have a small role that you can play. Sasa ukipotea, wewe mwenyewe ulikuwa na your own interest. Kwa sababu kama ni nini itachukua ile maono ulikuwa nayo.
Watu wanataka mtu mwenye uongozi wako, tunataka kuona hata kama huko pale, at least fanya fanya mambo mbili tatu, hata kama utafikia 100 kwa 100.
Baadhi ya vijana wanaotazamia kujitosa kwenye ulingo wa siasa mwakani sasa wanaonya wale ambao waliwania na kutoweka bila kuwawajibisha waliowashinda waachie nafasi kwa walio na ari ya kuongoza.
Mimi ningehisi Wakenya kwamba muangalie, mkuwe waangalifu na muweze kuchagua viongozi ambao wao tuko na wao kila wakati, sio wale viongozi tu wanajitokeza wakati sisi hiyo wakati unawafaa.
We want to call upon those kind of politicians to tell them that after these elections, we should find a way and synergize with that person who has won so that those manifestos that you had, you synergize and find a solution for common wananchi.
Lakini mwanasheria na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Bobby Mkangi anatufafanulia kwamba kuna sababu mbalimbali za baadhi ya wanasiasa kuonekana kwa msimu nyakati za uchaguzi na kisha wakapotea. Sababu hizo ni pamoja na wanaowania kimsisimko, wanaotumika na wanasiasa wengine na walio na ajenda za kupata umaarufu ili wautumie kwa manufaa yao ya kibinafsi.
Na kila mwanasiasa ana kwao atokako, na Ama pengine ameweza kubobea kwao, ama pengine ana ushawishi kwao, anaweza kutumika ili kuvuruga idadi ya kura katika eneo hilo. Kwa hivyo wanatumika pia kimkakati.
After politics so many things happen. Iko watu ambao waliekelea pesa mingi, waliekelea muda wao mingi katika siasa, mambo ikaenda mrama kidogo, hawakupata ile yenye walikuwa wanatarajia. Inawezekana ama is common sense, is common for many people kurudi nyuma na kujiangalia, kujianalyze kwanza, ajue niliangukia wapi ama shida ilikuwa wapi. So kidogo hatuwezi wawekea lawama kwa sababu ya kupotea.
Hata hivyo, si wanasiasa wote ambao wanatajwa kama wanasiasa wa msimu. Baadhi ya wale ambao walishindwa na juhudi zao zikaonekana wanatuzwa kwa nafasi walizoshikilia.
Kuna wale ambao si ati kwamba wanajiondoa kabisa, lakini kwa sababu si wanasiasa wakubwa, kwa sababu hawajatoka katika vyama vikubwa, utakuta kwamba wanaendelea na shughuli zao za kisiasa ama shughuli zao za kimaendeleo. Mara kwa mara utamuona Ekuru Aukot akitoa sauti zake kuhusu masuala fulani. Kunao kina Profesa Ole Kiyiapi mara kwa mara namuona katika mitandao akipaza sauti yake kuhusu masuala tofauti yanayowakumba wananchi. Kwa hivyo kwa njia na namna zao mbadala ambazo pengine hazifiki katika meza za habari za vyombo vya habari vikuu, wanajaribu kushiriki na kutangamana na wananchi.
I should say for the last time presidential candidates waliosimama na tuseme Raila Amolo Odinga pia amekuwa on those for the first 2 years, apart from now kujiunga na serikali, yeye amejaribu kwa sababu amekuwa akijiweka katika activities tofauti.
Wanasiasa wengine pia hubaki kutoa michango yao kwa kutoa maoni mtandaoni, na wanasema wanaendelea kushirikiana na jamii katika masuala ibuka. Baadhi ya wanasiasa waliogombea nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi mkuu uliopita wanatarajiwa tena kujitoza ulingoni kwenye siasa za uchaguzi mkuu wa mwakani, huku baadhi ya wachanganuzi wakisema wananchi wanapaswa kuwaangalia kama uongozi mbadala badala ya viongozi waliozoeleka hapa nchini licha ya kuwa na sakata mbalimbali. Lakini je, wakipigwa msasa itapatikana wamekuwa wakitoa mchango upi taifa linapowahitaji ama kuhitaji maoni mbalimbali nyakati mbalimbali? Lekishon Laban, TV47, Nairobi.